Mbunge wa jimbo la Bukombe Doto Mashaka Biteko amesema ili elimu ya Tanzania iwe na ubora, serikali haina budi kuboresha maslahi ya walimu ikiwa ni pamoja na kulipa madai yao. Mbunge Biteko ameyasema haya leo bungeni mjini Dodoma wakati alipokuwa akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, TAMISEMI, Utumishi na Utawala Bora kwa mwaka wa fedha 2017/18.
Hakuna muujiza wa kukomboa elimu hii kama hatuwezi kuangalia walimu wa Tanzania. Fanya kila unachoweza. Unaweza ukawa na darasa lina vigae, lina masofa, lina TV, lakini kama hakuna mwalimu aliyemutishwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi inayofanyika pale haiwezi kuleta matokeo. Walimu wa Tanzania wana malalamiko yao mengi. Tusipoweza kuyapatia majibu kwa awamu hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, dawa ya elimu ya nchi hii hatuwezi kuipata. Walimu 80,000 wa nchi hii wamepandishwa madaraja, hawajarekebishiwa mishahara yao. Leo ninakuomba Waziri wa TAMISEMI utusaidie, uwape tumaini walimu wa Tanzania. Madaraja yao haya mnaanza kuyarekebisha lini na kuwalipa mishahara yao? Wako walimu ambao wamepandishwa madaraja, baada ya kuwa wamepandishwa madaraja, mshahara wameonja mshahara mpya, mmewarudisha nyuma kwa sababu ya uhakiki. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba jambo hili mtuondoe kwenye kitendawili hiki. Wale waliopanda mishahara yao wapatiwe mishahara yao ili waweze kuishi sawasawa na jinsi ambavyo walikuwa wanatarajia. Ninakuomba Mheshimiwa Waziri, hili uliangalie. Na hili Mheshimiwa Waziri, wakati mwingine unaweza usiwe na fedha, lakini lugha nzuri kwa watu inaweza kuwapa motisha ya kufanya kazi. Wako watendaji wa serikali, na Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii nimshukuru sana na nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla. Nilimwona kwenye TV anawatia moyo walimu wa Tanzania. Lakini wako watu wengine walimu wa kifeli wanalaumiwa mwalimu mkuu, unamvua madaraka mwalimu mkuu. Hoja ya mwanafunzi kufeli, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio kama kufyatua tofali kwamba utaweka udongo kwenye kibao cha tofali, tofali tatoka, haiwezekani. Na nataka nikwambie mwenyekiti, unaweza kumlazimisha mwalimu kuhudhuria kazini, huwezi kumlazimisha mwalimu kufundisha. Swala la kufundisha ni swala la mapenzi. Walimu wakati sisi tuko nyumbani tunaangalia televisheni, wao wamejifungia kwenye vyumba vyao, wanajiandaa kwa ajili ya watoto wetu kesho yake. Walimu hawa hawana mishahara mikubwa, wanajinyima fedha zao waweze kuchukua fedha hizo wakanunua vifaa vya kufundisha na maandalio yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapowavunja moyo kwa kuambia maneno ya kejeli, ninaomba Mheshimiwa Waziri, unaposimama ulikemee jambo hili, walimu wa Tanzania wasikie. Walimu hawa wanahitaji kuthaminiwa, walimu hawa wanahitaji kuheshimiwa. Unamvua madaraka mwalimu mkuu kwa sababu ya kufeli mwanafunzi. Mwalimu pekee sio sababu ya kufeli mwanafunzi. Ziko sababu nyingi zinazosababisha mwanafunzi kufeli. Sababu ya kwanza inaweza kuwa mzazi, sababu ya pili inaweza kuwa mazingira ya kazi, sababu ya tatu inaweza kuwa mwanafunzi mwenyewe, sababu nyingine anaweza kuwa mwalimu. Unachukua sababu moja ya mwalimu peke yake unamvua madaraka. Kwa niaba ya walimu wa Tanzania na kwa niaba ya walimu wa Bukombe, Mheshimiwa, naomba nipaze sauti yao. Tabia hii iachwe kwa baadhi ya watu. Wanaichafua serikali, wanaigombanisha serikali na walimu wa Tanzania. Hatuwezi kukubali kama bunge tukaona walimu ambao sisi wametufikisha hapa wanaendelea kudharauliwa na kuonewa kwa maneno ya kutungwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakuomba Mheshimiwa Waziri wa Utumishi uteme hili kwa sauti kubwa, watendaji kule chini wasikie. Mimi nafahamu Mheshimiwa Utumishi unafahamu ni watu gani wamefanya mambo haya. Walimu wa Tanzania hatuwezi tukakubali wakaendelea kuonewa kwa kiwango hii. Tuwasaidie walimu kwa kuwapatia vifaa vya kufanyia kazi, kwa kuwapatia fedha za kutosha, yale stahiki zao kama madaraja yao walipwe kwa wakati. Mambo ya kuwapiga danadana inatosha. Sasa hivi wanahitaji nao wapate chao mkononi, wafanye kazi kwa kujituma zaidi. Kwenye wilaya yetu ya Bukombe tumekuwa tukiomba watumishi kwenye idara ya afya, hatujapatiwa watumishi wa kutosha. Na bahati mbaya sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hao wachache waliopo wanapewa uhamisho bila kuletwa watumishi wengine. Nitatoa mfano, Wizara ya TAMISEMI wamehamisha madaktari 7 wa hospitali ya wilaya ya Bukombe. Nimeliuliza hili jambo hapa bungeni, nimewafuata na ofisini kuwauliza, jamani, mnapohamisha madaktari 7 mara moja kwenye wilaya ya Bukombe mnatarajia nini kwa wananchi wetu?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kupitia bajeti hii Waziri wa TAMISEMI utusaidie, madaktari wetu 7 wale mliohamisha mara moja, mnatuletea lini fidia ya madaktari hao? Kwa sababu hali iliyoko kule sio nzuri. Wananchi wanahitaji huduma, lakini watoa huduma ni wachache sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeomba vile vile hospitali yetu ya wilaya ya Bukombe ambayo ni hospitali ya wilaya ipanuliwe, theater yake ni ndogo, ilikuwa ya mwanzo, ilikuwa kwa ajili ya muda, kutumika kwa ajili ya muda tu, baadaye watajenga theater nyingine. Lakini nasikitika toka miaka hiyo ya 90 na Mheshimiwa Mwenyekiti haijawahi kupanuliwa. Ninaomba hili jambo na lenyewe liangaliwe ili wananchi hawa waweze kupata huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako madai ya watumishi wa idara ya afya, wanadai fedha nyingi on call allowance, wanadai allowance zao hizi hawalipwi, wanadai mishahara yao na malimbikizo yao. Tunaomba na hili Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, utakapoanza kuhitimisha hoja yako utuambie watumishi hawa wanaanza kulipwa lini, kwa sababu bila hawa wananchi wetu hawawezi kutibiwa.